Kwamba unaweza ukatibu shinikizo la damu, ukatibu tatizo la vidonda vya tumbo kwa kutumia kokwa la parachichi. Watu wengi ambao wametumia kokwa la parachichi hili imeweza kuwa msaada mkubwa na hatimaye kutoka kwenye changamoto hii. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kuandaa darasa hili na mtu yote anaweza akafanya, haijalishi uko katika mazingira gani. Ikiwa uliwahi kuona parachichi, basi mbegu yake ile ya ndani ndio tutaweza kutumia kuweza kupambana na tatizo la pressure. Tumbo lako linajaa gesi, una pressure yako ya kupanda, pressure yako ya kushuka, moyo wako umetanuka. Lakini vile vile ni lazima kama unatumia darasa hili kwa ajili ya kutatua changamoto ya pressure, ni lazima ujitahidi kuviacha vyakula vya wanga. Kama unatumia darasa hili kwa ajili ya kutatua changamoto ya vidonda vya tumbo, ni lazima ujitahidi vile vile kuweza kula vyakula ambavyo viko katika mfumo wa nyuzi lishe. Ni rahisi. Kokwa la parachichi lina faida, lina fibers, lina nyuzi lishe ambazo huenda husaidia kujenga kuta za tumbo na hatimaye kuziba yale majeraha ambayo umeyapata kwa sababu ya mfumo wa maisha ambao umekuwa ukiishi na imekupelekea tumbo kuanza sasa kujaa gesi. Unakula tu chakula kidogo, tumbo lako limejaa gesi. Kuna baadhi ya vyakula huwezi kuvila kwa sababu tayari ndani una shida. Kwa hiyo kuandaa kokwa hili au kutengeneza unga wake ni rahisi sana. Unaweza ukaenda kwenye maduka ya tiba asili ukanunua ukaandaa. Kama ukishapata unga sasa kutoka tiba asili, maana yake ni rahisi. Utachota kijiko kimoja, utaweka kwenye maji ya uvuguvugu, utatumia asubuhi na jioni. Kwa hiyo kuwa na mwendelezo na utaratibu huu kuweza kupambana na changamoto aidha ya pressure au ya vidonda vya tumbo. Ikiwa sasa ulipo uweze ukaupata, maana yake unaweza ukapata kokwa la parachichi. Kokwa la parachichi maandalizi yake ni menye tu, liondolee ile nyama ya juu ile ambayo imezoeleka inaliwa kila siku, then ondoa uchafu mwingine kama utakuwa umebaki. Lisage kwenye blender. Baada ya hapo lianike juani. Baada ya kuhakikisha kwamba limekauka, lakini unapokuwa unaanika juani, hakikisha unaanika sehemu ambako kuna kivuli. Usianike juani direct moja kwa moja. Kwa hiyo jitahidi lisifikiwe na mwanga wa jua moja kwa moja. Unaweza ukaanika ndani au ukaanika nje kwenye kivuli. Baada ya hapo kuhakikisha kwamba unga wako umekauka, vile vile chota kijiko kimoja, weka kwenye maji ya vuguvugu, tumia asubuhi na jioni. Jenga huo utaratibu wa kutumia darasa hili kila siku pasipo kuacha, kwa sababu umeathirika kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo ukisema utumie leo uache, utumie baada ya siku mbili uache, siku tatu uache, kupata matokeo sahihi itakuwa ni ngumu. Maana yake ni kwamba ni lazima uwe na mwendelezo na vile vile ujitahidi kuviacha vyakula ambavyo vimekuletea shida. Jitahidi kuacha vyakula vya wanga, zingatia sana kula vyakula ambavyo pia viko katika mfumo wa nyuzi lishe. Mimi naitwa Dr. Mbeki. Subscribe kwenye channel yetu hapa uweze kuwa unapata makala nzuri kama hizi ambazo zitaweza kukusaidia kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaweza ukapiga namba hii ambayo ni 0764 233 411 ikiwa unahitaji ushauri wa kitu chochote, ikiwa kuna chochote unahitaji kuuliza, piga namba hizo, utapokelewa na utapewa usaidizi kwa kiwango kikubwa. Usiache kushare video hii kwa ajili ya watu wengine tuwasaidie, kwa sababu yawezekana kuna mtu anaumwa na hii taarifa njema hajaipata. Tumika kama baraka kwa watu wengine. Kumbuka, afya ni maarifa. Maarifa yatakusaidia kuweza kuepuka vile vitu ambavyo vimekuletea changamoto ambayo unateseka nayo kwa leo. Naamini utasubscribe na utafuata hiki ambacho nimekuelekeza. Andika hapa kwenye comment kama kuna chochote ambacho natamani nikizungumzie, chochote kile ambacho unahitaji nikizungumzie, nitakizungumzia baada ya kuiona comment yako. Nitatengeneza video kama hii kwa ajili ya kuweza kukupa ufafanuzi zaidi. May God bless you. Asante.